Vijana wa Gen Z jijini Nairobi wamekosoa kile walichokitaja kuwa kuingiliwa kwa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou na maafisa wa polisi kwa madai ya kulinda amani. Wanasema jukumu la polisi ni kulinda usalama wa wapiga kura na kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani na uwazi badala ya kuchangia vurugu zinazoweza kuhatarisha demokrasia ya nchi. Aidha, vijana hao wamedai kuwa matokeo ya uchaguzi huo yanaashiria kuwa baadhi ya Wakenya wameanza kupoteza imani na serikali ya Kenya Kwanza, wakiwahimiza vijana kote nchini kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye uchaguzi na kuwachagua viongozi wenye kujali maslahi ya Wakenya bila kuongozwa na misingi ya vyama vya kisiasa au ukabila.
We had very old people, our grandmothers wenye walikuwa wanatoka, yani anakuja hadi na ile mkwanju akiwa ameinamilia, lakini hey, how do you tell me unarushia mtu kama huyo tear gas surely?
Tuliona vitu zilifanyika jana na hazikuwa fair kabisa, na like niseme ni hii dunia saa hii Kenya imekuwa ni kama mchezo wa kadi.
When you allow goons to overshadow democracy, it is very much awakening and worrying to us, the young people who are very much worried, not just about 2027, but about 10, 20, 30, 40 years from now, because that is the time that also will be living our dreams and moving this country forward.